Hapa kuna Wasukuma wengi, kuna kaya watu huwa hawaowi kwenye hiyo kaya kwa sababu ama ya matendo ya baba zao au matendo ya mama zao. Wanakuambia huo mji hatuoi kwa sababu mwanamke ana sauti kuliko mwanaume. Na katika nchi iko hivyo hivyo, mtawala mbaya akitawala, wasaidizi wake huwa wanawatenda watu vibaya. Tarehe 2 ya mwezi wa 6, msaidizi wa Rais Samia, mkuu wa mkoa wa Simiyu, anaitwa Yahaya Ismaili Nawanda, anatuhumiwa siku ya tarehe 2 mwezi wa 6 alimlawiti binti wa miaka 21. Mungu aliiteketeza Sodoma na Gomora kwa sababu ya makosa ya ulawiti. Leo msaidizi wa rais anamlawiti binti wa miaka 21 tangu tarehe 2 ya mwezi wa 6 mpaka leo. Huyo mkuu wa mkoa yuko uraiani. Mtawala mbaya akitawala, watu wake watenda watu vibaya.
Sema, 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 sema.
Alikuwepo msaidizi mwingine wa rais anaitwa Paulina Gekul. Alituhumiwa kuwavulisha watoto wa kiume nguo na kuwaingizia chupa sehemu ya njia ya haja kubwa. Tawala mbaya akitawala, watu wake huwaonea watu. Yuko mbunge wenu hapa anatuhumiwa kumuua mwenyekiti wa vijana wa Chadema wa wilaya ya Ikungi, Peter Mtinangi, leo yuko kaburini. Si polisi wala chombo chochote cha serikali kimemwoji Elibariki Kingu. Kama Yahaya peke yake angemlawiti yule binti akabaki yeye, tungesema makosa ni ya Yahaya. Na kama serikali haibariki jambo hilo leo, Yahaya angekuwa ndani. Kwa kuwa ni mteule wa rais, yuko uraiani, yuko uraiani. Kama Gekul angelikuwa ni makosa yake, tungesema ni ya kwake peke yake, lakini kwa kuwa ni kipenzi cha rais, leo yuko uraiani. Kama Kingu, tuhuma zile zingekuwa za kwake peke yake, tungesema ni za kwake peke yake, lakini kwa kuwa ni kipenzi cha rais, leo yuko uraiani na ndugu yetu yuko kaburini. Tatizo sio wanaofanya makosa, tatizo ni mama yao, na tunapaswa tushughulike nao. Mama amewalea vibaya watoto wake, wanalawiti watoto wa wananchi. Tulitegemea rais atoe kauli, tulitegemea rais aseme. Yeye anasema ni mama, yeye anasema ni mwanamke, yeye anasema na upendo. Kuna binti sawa na binti yake wa kuzaa kalawitiwa na mkuu wa mkoa, na huyo mkuu wa mkoa yuko raia. Akamanda peoples, peoples. Kwa kuwa rais wanaofanya ni wasaidizi wake na vyombo vyake havichukulii hatua hao watu wanaofanya, sisi tunaanzisha movement ya Samia must go, Tanzania ipate uhuru. Ameuza bandari zetu tukamchekea, kauza Ngorongoro tukamchekea. Juzi ameenda Korea, Wakorea wametupa mkopo trilioni 6 na wenyewe wanapewa sehemu ya bandari, sehemu ya bahari. Yaani anagawia sehemu ya bahari anawapa Wakorea, sehemu ya madini anawapa Wakorea, na Watanzania wanacheka. Lazima tushughulike na huyu mama. Yaani Anauza bandari. Wakina Nyerere walipigania uhuru, wakina Kwame Nkrumah walipigania uhuru, wakina Nnamdi Azikiwe, wakina Samora Machel. Afu mama anachukua sehemu, yani anajikolonize mwenyewe, yani anawaleta watu watutawale kwa hiari yake mwenyewe. Hapana, hii dhambi ni yake na itaenda naye. Tunaanzisha movement 2025, Samia must go, Tanzania ipate uhuru. Wangapi wanasema Samia?